Visivyo rasmi ni moja ya sababu inayopelekea kuongezeka kwa vitendo vya utumiaji wa dawa za kulevya katika shehia ya Migombani. Ameyasema hayo diwani wa wadi ya Migombani Jacob Joseph Ware wakati akizungumza na wananchi wa wadi hiyo huko Migombani, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Amesema kutokana na utafiti uliofanyika unaonyesha kwamba shehia ya Migombani zoni namba 8 inaongoza kufanyika kwa vitendo viovu na matumizi ya dawa za kulevya.
Kuja kufanya mkutano katika zoni hii namba 8 kutokana na uhalisia ulivyo. Zoni namba 8 ni miongoni mwa zoni chafu, zoni korofi zinazosababishwa na watu wachache na zoni isiyosikia kusababishwa na watu wachache. Sasa kwa kuwa ninyi ni wazazi, ninyi ni wakazi wa eneo hili, tumeona kabla ya kuchukua hatua yoyote tuje kusema na ninyi. Wadi yetu ya Migombani ambayo ina shehia mbili, shehia ya Migombani na shehia ya Kilimani, tumeanzisha kikosi cha polisi jamii kutokana na mahitaji yaliyokuwepo makubwa ya wavuta bangi, wezi, wakabaji, watu wapiga bodi na watu wenye uhalifu wa kila aina. Leo tunazungumza na wanazoni namba 8 kwamba hatutaki vikundi visivyo rasmi. Hatutaki uvutaji wa dawa za kulevya katika zoni namba 8. Hatuhitaji wauzaji wa dawa za kulevya katika zoni namba 8.
Aidha, diwani Jacob amewataka wazazi na walezi kutoa ushirikiano ili kuendeleza kudhibiti hali hiyo isiwe endelevu.
Naombeni sana wazee, hili mlifanyie kazi na hatuna masihara na mtu katika kulinda usalama wa raia na mali zao. Amani ya mwana Migombani italindwa na wana Migombani wenyewe. Kuna watu wanatoka mbali wanakuja hapa zoni namba 8 kuuza bangi. Wanakuja hapa zoni namba 8 wanavuta bangi. Unakuja hapa wanafanya starehe zao za kila aina. Wakitoka hapa wakifika njiani wanayofanyia ndugu zetu sio ya kufurahisha. Hivi watu kama hao tunawakaribisha vipi katika mtaa wetu? Naombeni niseme wazi jamani, tena macho meupe kabisa. Mimi ni kiongozi niliyotokana na wananchi. Nguvu za wananchi, ninyi ndio mlionichagua kuwa kiongozi wenu. Lakini niliahidi katika kipindi changu cha kampeni nikasema miongoni mwa mambo ambayo nitayalinda ni kuhakikisha ulinzi na usalama, wananchi wa Migombani watembee kifua mbele hata saa 8 za usiku bila kubuguziwa. Uongo ukweli? Tutapambana na wavuta bangi, uongo ukweli? Na tukaahidi tutaanzisha kikosi cha polisi jamii na kutoa ajira kwa polisi jamii na kutoa ajira kwa vijana ambao wa usafi, ndivyo sivyo? Miongoni mwa mambo tuliyoyaahidi na naamini miongoni mwako tumeanza kuyatekeleza. Kwa hiyo nivumilieni ndugu zangu, nivumilieni wazazi wangu, nivumilieni mabosi wangu mlionichagua na kunipa kiburi leo cha kuzungumza mbele yenu. Mimi si mwema sana, si mkamilifu sana, lakini ninafanya hivi kwa ajili yenu ninyi.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Migombani Bwana Omar Mashango ameliomba jeshi la polisi kuchukua hatua za kisheria kwa wananchi kwa yoyote atakayekamatwa na kuhusika na utumiaji wa madawa ya kulevya katika shehia hiyo.
Kwa huko tunaomba vyombo vya sheria visimweke mtu ambaye ni mhalifu kama huyo, ameshajulikana, hamna haja ya kumweka masaa matatu au siku tatu. Kwa nini asifunguliwe mashtaka akashtakiwa akafungwa akahukumiwa kifungo ama vipi? Lakini kama tunawaweka ndani na wakati ameshaonekana kwamba amekamatwa na vitu, mtu anakamatwa na bangi kipolo kimoja na nusu, anapelekwa kule, mara inasemekana yuko nje. Kwa nini? Sisi tunafanya kazi gani? Tunafanya kazi nzuri ili sheria ichukue mkondo wake, lakini matokeo watu wanaachiwa na watu wanaendelea. Siku ya tatu unamwona anaendelea. Sasa kwa hiyo tunaomba vyombo vya sheria vichukue sheria kama inavyohitajika. Amekamatwa basi ahukumiwe mara moja.
Mwanzoni, naibu sheha wa shehia hiyo Rehema Mzee amesema
Ninachosema, wananchi wangu, wako baadhi ya watu wananitia aibu kwenye zoni yangu kwa sababu hawasikii, hawaelewi. Sio kama wale wazee wao wanataka, hawataki. Hakuna mtu anotaka mtoto wake aharibike, lakini watoto wetu hawasikii. Mtu unasema mpaka mtoto anataka kukupiga. Maana hapa wavuta bangi, wauza bangi wanatoka huko wanakuja huku, na watu wengine wageni wanakuja hapa. Kwa hivyo wananiharibia hizo ni yangu.
Wakizungumza kwa niaba ya wananchi wa shehia hiyo ya Migombani wamesema.
Kwa kweli watoto wetu, mi kama ni mzazi na ndugu na jamaa, Naendana na kinyume kabisa na hali hiyo inayojitokeza katika mitaa ya kwetu na kutoa sifa mbaya kubwa sana katika mitaa hii ya kwetu na kuonekana kwamba sisi ndo labda ndo drug dealer wakubwa sana katika mitaa hii tunaishi sisi ya Migombani au Kilimani.
Utumiaji wa madawa ya kulevya ni athari kwa wananchi, ambapo hupoteza nguvu kazi ya taifa na kuongezea mzigo serikali. Hivyo ni vyema jamii kutoa ushirikiano na kutoa ripoti kwa wauzaji ili kupanda maendeleo nchini. Hamida Muhammad.